Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, leo ni furaha tunaye mgeni mwingine ambaye amejiunga ndani ya studio zetu za Mahditv ili kukupa wewe mawili matatu, haswa wewe kama kijana, kujua vitu ambavyo vinaweza kuendesha kimaisha, vitu ambavyo vitakufanya ustawi kimaisha, na insha Allah tukirudi kwake na bila kabla ya hiyo, insha Allah leo mpenzi mtazamaji, tutaangazia suala zima la self discipline. Najua tunajua discipline ni nini, lakini yeye atakapomaliza kujielezea na pia tutaweza kuelezea nini haswa maana ya self discipline. Inshallah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu sana, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Karibu sana.
Asante.
Kabla tuendelee na mada yetu ya leo, tungependa kufahamu wewe ni nani, unafanya nini?
Kwa majina naitwa Charles Odhiambo. Mi ni secretary at DFHRC, Diplomats for Health Resilience Community. Hii ni organization ina deal na mambo ya mental health, most especially kwa young people, na iko based in Kamkunji.
That's good, that's good. Yani kitu kizuri sana. So tukielekea katika mada yetu, Charles, unaweza define nini haswa discipline ama hiyo self discipline ni nini?
Okay, nikianza na discipline, discipline ni consistency in doing something. But tukikuja kwa self discipline, inamaanisha kwa kimimi naelewa kama the ability to do positive things on yourself without being pushed. Yes.
So inakuwa ni kitu ambacho unajiangalia wewe mwenyewe binafsi kuimprove kama kitabia ama ni nini. So na nini umuhimu wa mtu kuwa na ile self discipline?
Kukuwa na self discipline, umuhimu wake kwanza ni inakusaidia wewe kama kibinafsi kuweza kugrow in terms of ni nini hiyo unaweza taka kukua nayo. Kama unataka kukua better in speaking English, inakusaidia hivyo. Kama as if you want to be great ama to grow in something, inakusaidia wewe kibinafsi sana sana kwa kukua.
Okay.
Yes.
Na tukiangalia labda mtu utaweza aje kutofautisha kati ya hiyo self discipline na mtu ambaye labda ndio amekalia na labda ako na talanta ambao mtu ama ako na kozi ambao anafanya ama nini, lakini hataki kujitokeza. Unajua kuna ile self discipline kwamba una maintain, kuna kitu ambacho unajua uko na malengo nao, na kuna ile mtu labda amekaa kidhani hii bana, mimi sio nini yangu, huyo mtu anakuwa mtu wa vipi?
Ukiangalia tofauti kati ya watu wawili, mtu wa self discipline, yeye ni mtu mwenye alishapata kitu anaweza fanya. Si ati ni kwamba yeye ako sawa nayo. Unaona? Inaweza kuwa ndio uko na self discipline, but sio kila, sio kwa mfano kama unataka kuamka kila asubuhi kukimbia, kufanya marathon ndio uweze kukua kimwili. Unaweza pata ndio huyu mtu anaweza kuwa ako passion about it ama yuko passion, but self discipline haiangalii hiyo, inaangalia the growth, hata kama unataka ama hutaki. On the other hand, mtu mwenye ako bora yuko, huyu hatuwezi sema kuna tofauti yake na huyu mwingine, kwa sababu yeye bado ana sita sita. Ana sita sita kwamba hii ni yangu ama si yangu, wacha tu nikae, ni kama anaongoja ile wakati atakuwa ready. But hakunanga ile masaa mtu anakuanga ready, ni about wewe kuamka na kusema ni hii nafanya na iko hivyo.
Aha. So tunaweza weka like discipline na planning zinaingiliana vipi?
Discipline na planning, in order for one to be disciplined, you must have a plan. In a way that kama kwa mfano hii ni wiki mpya, ni nini hiyo naweza taka kufanya, ni nini hiyo yenye si ya maana sifai kufanya. Kwa sababu unaweza kuwa hauwezi kukuwa self discipline kama huja plan. Kwa mfano huwezi niambia wewe utakuwa unaamka kila asubuhi kufanya ile morning run na haujaiplania, haujui utaamka saa ngapi. Kwa hivyo kuweka plan kwanza ndio ya maana zaidi, ndiposa uweze kukuwa na ile self discipline. Unaweka kwa mfano unataka kuamka kila siku 6 ama 5 a.m. ndo niweze kukimbia ama niweze kufanya vitu zitanifurahisha mimi ama itaweza kunifanyia hiyo self growth. Sasa hiyo Already ukisema nataka kuamka hii masaa, hiyo ni time, hiyo umeplan. Na kama utaamka hiyo masaa ufanye hiyo, utakuwa umeplan better. But wewe sema wewe ni self discipline but haujui ni masaa gani unawork nayo. Yes.
So ina depend na masaa ambayo mtu ana work nayo.
Sio tu masaa bali pia we mwenyewe kuplan, kwa sababu time lazima pia uiplanie, haiongojangi mtu. Ndio.
Sasa mtu anaweza jiandaa vipi ama aone labda anaweka ile focus yake kwa self discipline yake ikuwe vizuri, kwa sababu ukiangalia kuna wengine planning yao huwa hawajui wanaweza kufanya nini. So anaweza tumia mbinu zipi ya kuhakikisha kwamba mimi hapa nakuwa na self discipline na kitu?
So kwa mbinu ama njia gani anaweza itumia ni kwa mfano kama ni kuprioritize vitu gani ni za maana za kufanya. Ndio tuko na 24 hours kila mtu. Kila mtu unaweza kuwa unataka kufanya kitu yoyote, lakini nini hiyo ya maana inakufanya unakuwa. Kwa mfano kama mimi sahii niko on the verge ama on the edge ya to understand more of these things that tunaongea kama vijana, kama kisaikolojia, vitu kama hizo, life coaching. Kuna vitu mingi naweza fanya. Naweza amua ni watch TV, naweza amua niende nikatembele mabeshte, na bado naweza amua nifanye vitu ambazo zinaendana na ile kitu nataka. Kwa mfano vile tu nimepatiana mfano wa mambo na kuwatch movie, kuspend time na friends, na pia naweza amua nichukue vitabu na kusoma. So gani inakuja ya kwanza? Ndatembelea marafiki ama ndachukua hiyo kitabu niisome, ama ndaangalia, badala ya kuangalia hizi movie niangalie kitu enye iko labda tuseme YouTube ama mahali pengine popote ya kuweza kunifanya ni growth. Sa hiyo ni priority. Ukiset hiyo priority inakuwa rahisi sana kujua ni gani inakuja ya kwanza na gani sihitaji kwa sasa.
Ni kama unaweka the important ones and the kitu ambayo si important ones.
The less important.
Okay. Na tukiangalia nini vile umeongelea kuhusiana na mental health, self discipline inaingiliana vipi na mental health? Kwa sababu naamini mtu akikuwa sawasawa kiakili lazima tu ataweza kumaintain vitu fulani katika maisha yake. Hivi vitu vile vinaoana vipi?
Kwanza ningesema mental health na self discipline zinaoana. Kwa sababu ukiangalia somebody mwenye hayuko self disciplined ama mtu mwenye hayuko disciplined, kitu ya kwanza anaweza kuwa ni mtu ako stressed. Kwa mfano tumeanza wiki mpya jana, unapata mtu ndio huyo wiki imeanza ajui atafanya nini. Kwa hivyo ule mtu ako kwa stress, wiki itakuwaje? Hayuko, ajui ni nini amepanga, kwa sababu tumesema kama ni self discipline lazima ukuwe na ile planning. So unapata mtu hii wiki imeanza, yeye ajui atafanya nini, atatoa pesa wapi. So unapata kuna so many emerging issues for somebody who is not self disciplined. Ya kwanza ikikuwa ni kama stress, kama uko productive pia kuna ile kama umeandikwa, kuna ile uko on the verge of kuambiwa wewe ni kama utusaidi. Hiyo pia inaleta mambo zingine za mental health issues. Yeah.
So tukiangalia hilo swala la mental health, huyu mtu tuseme labda ni mtu ambaye labda amekaa nyumbani na labda ako vile stressful, yani ako na ile stress kiasi ya kwamba anaona mimi nitaanza kumaintain discipline yake. Huyu mtu labda, do you guys have a therapy sessions for this kind of people? Maana ndo kuna mtu utakuta labda ni stress tu inamsumbua, lakini hajui nitaanzia wapi mimi kuachieve ile discipline yangu yenye nataka. Huyu mtu mnamsaidia kivipi?
Huyu mtu before aeze kusema anataka kukua self discipline, tunafaa kwanza tuna work na what is affecting him or her ama them. So unapata that kwa organization yetu tunakuanga na kitu inaitwa free space ama safe space. So safe space ni whereby mtu anaweza kuja ajiongee bila kukua judged. Na kama hataki hiyo ya kuongea na watu kama kwa circle hivi, kama group therapy, tuko na pia psychologists wenye wanafanya counseling for free. Inafanyikanga every Friday at 2 p.m. Kama unataka kuona psychologist, naambia mimi niko na shida 1 2 3 ama niko na kitu fulani nanisumbua na nataka nitoke huku ndo niweze kuruka huku, unasaidiwa bure.
So inakuwa ni kitu ambacho mna usaidizi nacho. Aha. Na tukiangalia nini, mtu anaweza balance vipi discipline yake na self care? Kwa Kwa sababu kuna ile "I should have discipline kuweka pesa, nafaa kuwa na discipline wakati labda I'm talking kwa mtu ambaye labda nataka faida fulani na yeye. Huyu mtu anafaa kumaintain vipi self care na discipline? Kwa sababu nadhani ni vitu viwili tofauti.
So self care, mtu akisema ako self care ni kama kujionyesha yeye anakuja wa kwanza kwa kujizingatia yeye mwenyewe. So self care, self love, zote zinakuja za kwanza. Na kwa self care, tukiangalia self care kwa maana yake ni kuweza kufanya vitu pia ambazo pia zinakuletea umuhimu. Sasa sijui self care, kuna hizi mtu anaweza sema yeye self care kwa mambo na skin, kwa tone, language anaongea nayo, self care kwa chakula anakula. So self care na self discipline pia ni kama ziko karibu kuoana ama zinaoana, kwa sababu ukisema self care unasema mambo na habits ambazo zitakujenga pia, the same as self discipline, unless kama unaweza taka kunielaborate ama.
Iko sawa, kwa sababu naamini kwamba self care ni kule kujijali we mwenyewe na discipline ni kumaintain kitu. Nadhani ni vitu viwili ambavyo vinapatana pia, kwa sababu mwisho wa siku lazima ujijali ndo utapata kuwazia labda ni discipline gani ambao unataka, kwa sababu mtu ambaye anayejijali, kama kwa mfano tuseme mimi niwe nataka kufanya kitu fulani ama nimedhamiria kutafuta kitu fulani, lazima kwamba kile kitu mwenyewe pia kiwe kina umuhimu kwangu. Na kama mimi mwenyewe najipenda, kumaanisha kile kitu kitakuwa na umuhimu pia upande wangu. Naam, kabisa. Na tukiangalia upande mwingine ni kwamba nini, ni roles zipi ambazo external factors like environment zina play in fostering or hindering discipline? Environment inasaidia vipi kuhakikisha kwamba ule mtu anakuwa na discipline ama pia inaweza inasababisha mtu asikuwe na discipline?
Ndio inaweza kuwa on both sides in a way that kama kwa mfano tukiangalia kama kwa ile environment sisi tunaishi, inaweza kukujenga ama inaweza kukudestroy in matters concerning the self discipline. Ukiangalia most of the places that watu wanaishi, utapata environment ni kama marafiki, environment ni kama vitu zenye zinakufanya wewe kukua ama kuenda chini. Mi nikiangalia mahali nilikuwa naishi ama mahali naishi, environment inaweza ni affect zaidi sana in a way that marafiki zangu ni wale, si, acha nisiseme marafiki, wale watu tunaishi nao area moja ni watu wenye ukianza kufanya kitu wanaona ni kama unaanza kujitenga na wao, wanaona ni kama ukianza kukua different ni kama unawatoka.
Hawataki growth.
Eh, hawataki growth. So hiyo mimi bila kuchagua kitu yenye wao wanataka, mimi nichague kitu nataka, inanifanya mimi nikuwe na growth, but nikirely on what they say, kama kitu kama peer pressure, inanifanya naenda chini. So the environment is all about marafiki, the circle that you are In.
The family.
Pia familia. Kuna familia zile zitakusupport wakisema hiyo kitu umefikiria ni mzuri sana, acha pia sisi tuweze kukusaidia. Huku kwengine marafiki wakisema hapana, hiyo usifanye, ufuate, na unajua si wao unawakia, ni wewe unajiwakia, then inaenda chini. Environment na kuaffect.
Aha. So ina affect negatively na pia upande wa positively.
Na But sasa yote yatategemea na wewe mwenyewe kama utaamua kufuata juu wamesema ama utaamua kufuata juu wewe mwenyewe umejiamulia.
Asante sana, shukran sana Charles. Acha tuchukua mapumziko, tukirudi tutaendelea zaidi na awamu ya pili kujua zaidi kuhusiana na self discipline inachangia vipi upande wa ukuaji wa mtu. Asante sana.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Charles ndani ya studio zetu za Mahditv umeweza kufahamu mawili matatu ambayo ameweza kuiangazia haswa upande wa self discipline. Yaani ni kama kuna tabia ambayo sijui nitaiweka vipi Kiswahili, lakini ni wewe kuwa na tabia binafsi ambayo unajua unajiwekea mikakati yako kibinafsi ambayo ni ya kuendeleza wewe kimaisha. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, tukiwa naye Charles anazidi kukudadavulia mengi na mengi zaidi kuhusiana na swala zima la self discipline, ni vipi unafaa ku maintain. Na katika awamu hii insha Allah, mpenzi mtazamaji, tutaweza kuangazia masuala mengi na mengi zaidi kuhusiana na swala hilo. Tukirudi kwake Charles, tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, karibu sana tena Charles.
Asante.
Aha. Sasa hebu tuangalie swala zima la emotions. Emotions ina play role gani upande wa self discipline?
Nikisikia the word emotion, nafikiria kuhusu mambo na emotional intelligence. In a way that kwa mfano unataka kuwa self discipline na emotions zinaendana pia, kwa sababu kukuwa na emotions ama kukuwa na emotional intelligence inakusaidia kukuwa na ile kitu inaitwa self awareness. Kukuwa na self awareness inakusaidia kwa discipline kiaje? Venye tu tulikuwa tumesema mara ya kwanza, kujiprioritize, kuweza kukuwa present in the moment, kukuwa self aware in that unajua ndio huyu mimi, vitu fulani sifai kuwa nafanya. So si wewe umeshakuwa self aware, hiyo inakusaidia kutaka kujua more of your growth kwa sababu you are living in the present moment. Another thing ni mambo na emotions. Kuna wakati unaweza kuwa na joy, unaweza kuwa na furaha, unaweza kuwa na excitement. So hizi zote, excitement, joy, kufurahia, hizo excitement, hizo nini, emotions za furaha sana sana zinakusaidia kudrive the self discipline kwa sababu unataka kukua, kukua na kukua, kwa sababu kama jana ulifanya, pia leo unataka kufanya juu uko excited kutaka kuifanya zaidi.
Asante sana. And how does self discipline in, nini ina yani self discipline inaleta growth kivipi? Mpaka mtu ukuaji wake ufike mzuri, utakuta mtu anaambua huyu alikuwa na self discipline fulani.
Or kumeasure the self discipline. So kumeasure the self discipline, kwanza haitakangi ati kukuwa na ile haraka, kwa sababu huwezi amka leo useme ndio mimi, inakuanga process. Na kwako tukifanya kitu moja yenye tuko na main aim ama tuko na one aim, kwako inaweza chukua siku mingi ama kwangu ichukue siku mingi ama siku kidogo.
Naam.
Either way. Sasa kukuwa able there is a time that utakuwa unaangalia back, then uangalie ni nini nimegain from this moment yenye nimekuwa nikifanya hii kitu. So the measurement pia inatoka kibinafsi. Unasema nilikuwa, kwa mfano nilikuwa nataka kuelewa English. Nikiweza kukaa chini labda kusikiza news, naweza kufuatilia hizo vitu na naweza zitranslate niweze kuielezea kwa lugha yenye mimi naelewa. So hiyo itakuwa after a period of time ndio unaweza kumeasure. But huwezi amka leo useme nimekuwa nikifanya for 2 days, sasa imekuwaje? But the consistency na kupata ile furaha yenye unazidi kusoma, hata growth yenyewe tu itakuwa inajionyesha. Kwa mfano tulikuwa tumepatiana kama mtu mwenye anafanya morning run, kuna ile consistency utaona huyu mtu alikuanga ni kama hakukuanga na ile hamu ya kufanya kitu, lakini juu ya kuzidi akishinda akifanya hii kitu, kuna venye mabadiliko yake inaweza onekana. Mabadiliko huonekana.
Hebu tuongee kiasi kuhusiana na self discipline upande wa pesa. Mtu anaweza kuwa na self discipline vipi upande wa pesa? Ama ni vipi mtu anafaa kuweka kuhakikisha kwamba mimi kwa kweli it's high time niweke discipline yangu kwa pesa? Huwa inamaanisha nini mtu akiambiwa self discipline ama nini? Yani ni self discipline upande wa financial status ama ni self discipline upande wa pesa? Sijui, nadhani ni kitu kama hiyo.
So kama kwa mfano ni unaongelea kitu kama kusave. So kwanza before uanze mambo na kusave, unafaa kukuwa unajua ni wapi una save, unataka kusave wapi, una save ya nini, maswali kama hizo. Kwanza unataka kusave ya nini? Utakuwa una save wapi? Alafu mapato yako ni gani? Kwa mfano unaweza kuwa unapata pesa kidogo na pia bado kuna mahitaji hizi side zingine. So ukishaweza kujua nataka kununua kitu fulani ama nataka kuweka pesa ndio nifanye jambo fulani, inakusaidia kumeasure. Unachukua income yako enye kama unapata on a daily basis ama on a weekly basis ama on a monthly basis, hiyo pesa yako unaiweka kwa pamoja. Unajua niko na matumizi 1 2 3 kila siku ama kila wiki ama kila mwezi, then hii pesa imebaki naweza kuisave. Sasa ile pesa una save utakuwa unaamua, kama kwa mfano mapato yangu ni ya kila siku, lazima niweke pesa fulani. Come rain come sun, hiyo pesa lazima niweke.
Hata kama ni kidogo.
Hata kama ni kidogo. Bora tu umesema ni a certain amount. Na as long as umesema itakuwa certain amount ndakuwa nikieka hapa. Hata kama kutakuwa na shida yoyote enye una feel niko na challenge ya pesa, niko na challenge yenye nafaa kutoa ile pesa ndarudisha baadaye. Sisi kwa uhakika tunajidanganyanga that acha nitoe pesa fulani ndairudisha. Ah, hiyo haiwezi fanyika.
Unajikopa alafu Ujilipe.
unajikopa. Ah, hiyo inakuanga ngumu sana. So kama umeamua ndakuwa nikiweka hii pesa hivi mpaka wakati fulani, wacha ibaki hivyo. Ukipatikana na shida nini, jiambie tu labda kwa ile pesa inakuja next ndaweza kusolve hii pesa. Ndio.
Maana kuna siku nilikutana nadhani ni meme mmoja ikasema kwamba inafikia wakati mwenyewe unajikopa pesa alafu unasema kesho utajilipa. Je, ushaijilipa hiyo pesa toka useme umeikopa? Kweli kweli kweli. Na tukiangazia swala lingine ni kwamba unadhani ni kwa nini self discipline ni ngumu sana kumaintain? Kwa sababu inaweza kuwa mimi leo nimeamka nimesema acha basi mimi nianze kwenda gym. Eh? Acha basi nianze kwenda gym, lakini sasa mwisho wa siku it happens. Ni kitu ambayo pia mimi binafsi huwa inanitokea. Nasema basi nimeweka goal fulani, nataka kufanya gym, labda niseme kidogo kidogo, jua mwili pia inataka balance. Saa ingine mwili unakuta inakuwa nzito ama nini. Sasa nasema kidogo kidogo, basi acha nijitahidi niweke ile consistency ya kwamba nitafanya kitu, lakini unakuta mtu inakuwa ile kunakuwa na ule ugumu wa kumaintain. Nini ambao huwa inasababisha ama inafanya mtu ana lag behind kumaintain ile self discipline?
So umeingililia kwa mambo ya discipline na ile kukuwa motivated mara moja. So kuna tofauti ya kukuwa excited nataka kufanya na kuna ile excitement ya tayari niko ndani ya self discipline na nataka kuifanya. So unapata that the reason as to why many people see it as hard thing ni kwa sababu wanaonanga ni kama ni kazi ngumu. From the moment go ukisema nataka kukuwa tu self discipline, haifai kukuwa unafikiria mambo mingi, mambo ya hii kitu itakuwa ngumu. Hapana. Wengi wakitakaga kuanza kitu na self discipline wanaanzanga kuiona kama hii ni kitu ngumu sana. So ile mentality ya kusema hii kitu ni ngumu sana
Ina stick.
Inastick hapo hivyo. Hata ukianza utakuwa unasema we, hii kitu ni ngumu, najua ni ngumu, lakini wacha nifanye. But ukianza kuisema that nataka kukuwa better in this, unafaa una take it as lightly as kama kitu ya kawaida.
Mpambane.
Ni kama tu venye unaweza hatuhitajiki vitu kama kwa mfano kulala hahitaji self discipline. Ni kitu unalala unapata umeifanya. Kukula hivyo hivyo. Kupika juu unataka kukula hivyo hivyo. Sasa unapata wakati wa kuweka kusema ile self discipline, watu wengi huifikiria kitu kama ngumu. Wanaiweka ngumu sana, wanafikiria mambo mingi sana. But kusema nataka kukua better in this, you take it kama nataka kulala, utalala. Nataka kukula, utakula bila kustruggle. Kwa sababu watu wengi wa struggle kukula. Nataka kupumua. Hizo hazihitaji self discipline. The same way unataka kukua self disciplined, haihitaji all your energy ama nguvu mingi kufanya. Ni kama tu kusema nitakuwa nafanya hii kitu mara kwa mara. Hivyo ndo unaweza kuconquer.
So ni kama tu ile useme mimi kujipea moyo. Not The fact like yani kuweka ukiweka ile mentality ya kwamba ni ngumu itakuwa ngumu.
Kujipea moyo. Itakuwa ngumu.
Ay. Ni kitu ambayo unajua iko na changamoto kiasi hasa katika jamii zetu, mtu kumaintain ile self discipline. Hiyo inatuleta kuuliza lile swali ya kwamba kwa nini shuleni watu wanaambiwaga wakuwe na ile self discipline? Kwa sababu utakuwa uko shule ama ni mtoto kwanza wanafunzi, walimu wanakuwaga na changamoto sana kuhakikisha kwamba hawa watoto wanakuwa kwa discipline ya muhimu. Na ni vipi hawa walimu ama mzazi nyumbani anaweza hakikisha kwamba kuna ile mtoto anakuwa na ile Self-discipline?
Okay, sasa discipline kwa kuuliza tu. Umeongelea discipline ya behavior ama discipline ya consistency?
Consistency and behavioral.
Oh.
Yani zote mbili.
Kitu mimi naweza sema nikikuwa primary school na nikikuwa high school ni nilikuwanga discipline in terms of consistency ku attend classes. Kwa kidogo kwa behavior nilikuwa mcheeky sana sa I think ilikuwa ngumu sana. But consistency ni mzazi kuamua that mtoto wangu lazima aende shule. Na ile kwenda shule kuna so many things ana gain.
Zina happen.
Inafanyika. Na walimu pia ku encourage pia wanafunzi that ni vizuri kukuwa na ile self discipline ya kuja shuleni. Kuna vitu mingi sana hautakosa ni kama venye tu umekaa nyumbani. So na hii discipline ingine ya behavior ni wazazi pia kuact venye watoto wanataka wakue. Hauwezi kuwa wewe unataka mtoto wako aache matusi, lakini wewe nyumbani matusi iko.
Ndio the first one.
Mwalimu pia hawezi taka mtoto kukuwa na tabia zingine na yeye mwenyewe aonyeshe.
Kweli.
So, watoto wao wana kitu wenye wanaona ndio wao wanajifunza na wao pia watafanya. Sasa kama wanataka mtoto akuwe na self discipline ya consistency na ya behavior, wao wana act kwanza, alafu mtoto anafuatilia. Juu wakiangalia wakubwa wao hivyo ndo watafanya.
That's very very tricky kwa sababu ukiangalia most of the kids in schools ama ni watoto shuleni, ile discipline huwa inapotea sana na inakuwa very hard kwa mwalimu kuhandle mwanafunzi ama mzazi. Utakuta mpaka saa zingine mzazi anaosha mkono. Like so ukiangalia inafikia ndo kama vile tulikuwa tunasema, I think friends pia wanachangia, the circle of friends that you have inachangia upande wa self discipline. And hii inataka yani tujiulize, yani ama nikikuuliza ni kwamba mtu anafaa kuangalia circle of friends wepi ambao anafaa kuwa na wao ili wamchangie katika self discipline yake, kwa sababu at the end of the day ukitoka pale shule kuna maisha nje unaenda kutafuta, kuna watu utawahitajia na kuna mtu tuseme, kwa sababu kuna walimu ilikuwa, let's say, ukienda kuchukua recommendation letter na wewe ulikuwa ni mwanafunzi ambaye ni rui, huwa kinakupatapata kisawasawa, like utakuta hawakushughulikii sana, yani wanaweza kupea hard time, lakini kama ulikuwa mwanafunzi mwenye una maintain ile self discipline hapa na hapa, inakuwa rahisi. So what circle of friends mtu anafaa kuwa nao kuhakikisha kwamba naye ana improve self discipline yake?
Kitu mzuri mi nashukuru na venye tumeumbwa ni tunaweza jua mabaya na mazuri. Hata kama wewe ni mtoto mdogo unaweza jua mabaya na mazuri. Hakuna mtu mwenye uzaliwa ako tu ati ajui mbaya na mzuri. So kwa friends, before tuseme huyu ni rafiki yangu, before tuseme huyu ni rafiki yangu, tunafaa kujua tabia zake zinaendana na zangu, ama tabia zake zinaweza nisaidia mimi kukua, ama tabia zangu ndo zinamfanya yeye anakuwa. So vitu kama hizo zinafaa kuangaliwa. Ukiangalia mimi mahali naishi, kuna so many people, kuna so many people with different behaviors, but kuna tofauti ya huyu ni rafiki yangu na huyu ni mtu mimi namjua. Kwa mfano nikitembea hapo hivyo nje naweza patana na mtu namjua na kuna mtu mwenye naweza patana, huyu ni rafiki yangu. Reason kwa nini nimesema hatufai kuita tu kila mtu rafiki yangu ni kwa sababu are they bringing any improvement in your life? Are they bringing any effect in your life? Kama ni positive effect na it has been for some time that huyu mtu nikikaa na yeye ananisaidia kukua kwa zile vitu mimi nataka, huyo ni rafiki. Lakini tukisema that huyu ni rafiki yangu lakini yeye kuna venye hatusaidiani na yeye, huyu ni mtu tu tunajuana. Kimimi huyu ni mtu tunajua, huyu ni mtu namjua tu kwa sababu ya kitu fulani ama mahali fulani. Tukitaka kuchagua marafiki tunafaa tunaangalia their behaviors, ni vitu ambazo zitatusaidia sisi ama ni vitu ambazo zitamsaidia yeye.
Ndio.
Vitu kama hizo.
Sawa, asante sana. Na tukimalizia, ni advice gani ambayo unaweza wapa vijana katika kumaintain discipline yao ya kila siku ama katika maisha ambayo itachangia kuachieve goals zao?
So kwa vijana wenzangu ni kwa hii maisha tulikuja tukikuwa kila mtu peke yake. Haitategemea mlikuwa matwins ama ulikuwa nani, lakini ulikuwa peke yako ukikuja kwa hii dunia.
Hivyo hivyo bado tukikufa tutakufa kivyetu, kila mtu atakufa kivyake. Na ile kitu imekuleta kwa hii dunia ni kama seme purpose yako kwa hii dunia, unapo unajiuliza ni gani. Na ukishapata purpose yako, kwa nini uliza? Kwanza kitu najuanga ni the two happy moments in our life ni it is when we were tulizaliwa na ile siku tumepata purpose yetu. Na tukipata purpose yetu tuanze kuwork towards it. Mimi kwa mfano, naweza example, nataka kukuwa mtu fulani, ndio nimeshajua purpose yangu, lakini kuanza kuwork towards it itahitaji ile self discipline kwa sababu nataka improvement, nataka growth, nataka kukuwa mtu mwenye much better than who I was yesterday. So work towards improving yourself every day rather than competing with your friends.
Asante sana, shukran sana Charles Kwa kuweza kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Asante.
Ni furaha na nadhani mpenzi mtazamaji atakuwa ameweza kuelewa vile ulivyoelezea, na ni kitu ambacho najua kitamfaidi kwa lolote ambalo umeweza kusema. Asante sana.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Charles ndani ya studio zetu umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo yeye ameweza kukuelezea na kukuangazia mpenzi mtazamaji, kwa sababu ni kitu ambacho unafaa kuwa nayo katika daily life. Self discipline ni kitu ambacho kitakusaidia wewe katika maisha, katika kuachieve goals zako, katika pia kupendwa na watu. Maana ukiwa shuleni mwalimu alikuwa anapenda mtoto ambaye ni mnyenyekevu na ni msikivu na mtoto ambaye anajua kujiangalia, anaweka bidii upande fulani. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.